Mfanyabiashara wa hapa Wei, mama lishe, tumeishi hapa zaidi ya miaka 30, tunauza chakula. Tunaishi kwa kutegemea hii biashara, tunalisha watoto, tunasomesha, tuna mikopo. Kama mimi na mtoto ndani mlemavu wa miaka 14 wa kike, nategemea hii biashara niuze ndio nipate hela, nipate mahitaji na wanangu. Ghafla tunaambiwa tutoke, tumepewa siku 21 tu tuondoke. Tunaenda wapi? Na sehemu la kwenda hawajatuandalia. Tunaenda wapi? Tunaishi vipi? Hapa Mikumi sisi hatuna kiwanda wala shirika wala kampuni, tunategemea hapa hapa barabarani. Tunaishi vipi? Mama Samia wazako tusaidie, tunaenda wapi? Stendi tunaomba ikatafutiwe sehemu nyingine, tutaishi vipi?
Mkazi wa Mikumi. Mimi mama napaza sauti kwako Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu. Tuko hapa wanawake, unatuona, vijana kwa wazee, tumewekeza hapa mama miaka kadhaa nyingi, hatuwezi kusema. Tumeletewa mradi wa stendi, tunaambiwa sisi tuondoke ili stendi ikae hapa. Mama, tunaloomba tuangalie kwa macho yako mawili, utuhurumie. Sisi hatuna pa kwenda, umri umekwenda, hatuna kitu, umewekeza, lakini tuko sasa hivi tunatoka kama tulivyo.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi ni watu wa Mikumi hapa, hatuna kiwanda, hatuna nini, tunategemea barabara ndio tupate kufanya maisha yetu. Tuna mikopo. Kama mimi saizi mume wangu ameshakuwa mlemavu wa macho. Mama Samia tusaidie sisi. Yaani tunapozungumza tunazungumza kwa uchungu sana. Tunanyanyaswa kila siku, halmashauri wanakuja wanatunyanyasa, mara bomoa, mara funga milango, mara fanya nini. Sisi eneo hatukuvamia, ile eneo tulipewa sisi na kijiji mwanzo kabisa, mpaka wakatuambia tujenge mabanda ya muda, baadaye kusema jengeni mabanda ya kudumu kwa sababu ya kujenga mji wetu wa Mikumi vizuri. Leo tumewekeza hela zetu, nguvu zetu, kila kitu viko hapa. Tunakwenda wapi sisi? Sehemu ambayo wamesema tuondoke, hatuna pa kwenda. Na Mikumi sio hii tu, Mikumi ni kubwa na sehemu za stendi ni zipo. Kwa nini wanang'ang'ania hapa?
Hii sekeseke ambalo tunakwenda kulizungumzia na wenzangu wametoka kulizungumzia ni sekeseke ambalo linakwenda na tayari limeshawaathiri watu wengi katika mji wetu wa Mikumi. Kuna vibanda, Mheshimiwa Rais, zaidi ya 334 ambavyo vibanda 334 kuna vibanda ambavyo tayari vinafanya kazi. Kibanda kimoja kina zaidi ya watu watano, ambayo kuna mtu mwenye kuuza bia, kuna mtu mwenye kuuza chakula, kuna mtu anapika chapati na supu, kuna mtu anapika anakaanga chips, lakini vile vile kuna mtu ambaye anatoa huduma za uwakala wa fedha katika kibanda kimoja. Sasa piga hesabu mheshimiwa, katika vibanda hivyo 334 ni watu wangapi ambao wapo katika hiyo tasnia ya biashara katika eneo letu? Sisi hatukatai kuondoka na wala hatukatai mradi. Mradi tumeupokea kwa kiasi kikubwa, kila mwananchi wa Mikumi ameupokea na anaukubali. Lakini kuna maeneo ambayo yapo ya wazi, yako barabarani, ambayo ndani ya mji wetu wa Mikumi kuna maeneo ambayo yanatakiwa yatanuke. Tunakwenda kutoa na ushauri mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi pamoja na kamati zake. Maafisa mpango miji wapo, maafisa ardhi wapo. Kwa nini wasitafute sehemu mbadala ambayo watakwenda kuanzisha chanzo kingine cha mapato badala ya kuhangaika kuking'ang'ania hiki kibanda ambacho kinakwenda kubomolewa leo?
Lakini pia wananchi hawa wako tayari kutoa eneo lingine ambalo liko pembeni mwa barabara hapo katika mji wa Kikwalaza, ambapo stendi inaweza kukaa pale kikawa chanzo cha mapato na hiki kikawa chanzo cha mapato cha zamani. Andaa kivunjwa yote, kuna tathmini ya zaidi ya milioni 8 na kuendelea inapotea kila mwezi. Kwa hiyo hasara ni nyingi kuliko faida endapo stendi itajengwa hapa.